Tumekutana na nyinyi kwangu nyumbani, nikatengeneza dinner, tukakula pamoja, tukakubaliana about Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi Mombasa, tukaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka. Tumekutana na leadership ikiongozwa na speaker kwa ofisi yangu si mara moja, mumeniruka. Tumekutana na nyinyi mashinani, nikaongea mambo ya Ward Fund, mumeniruka.
Mtazamaji, nina swali ya kuuliza. Kwani watu walikuwa wanamchukia gavana wa Meru Kawira kwa percentage ngapi? Kwa sababu nimeona wakati ambapo anaapishwa, wakati naibu wake anaapishwa leo kuwa gavana, watu wengi sana wamehudhuria, mpaka wahubiri, watu tofauti tofauti. Lakini kabla hujatazama video hiyo, kuna jambo ambalo bwanake mumewe Kawira anasema.
Ruto, mbona umekuwa ukiuziwa, ukiambiwa mambo ya uongo kuhusu Kawira? Come and ask people of Meru. Tembea Meru waulize mama amekuwa akikushikilia namna gani? Mama amekuwa akishikilia wananchi wa Meru namna gani maskini? Sasa huyu mama, rais wetu Ruto, ndio huyo umedanganywa na MCAs, umedanganywa na MPs, MPs ambao wamekuwa wakipigana na mama tu bure tu. Mama ingilii miradi yao, sijui mbona MPs wanamuingilia. MCAs pia wamechaguliwa na mambo zao. Unadanganywa ati shida ya Meru ni mama. Our President William Ruto, mbona mama amesalitiwa? Mama amekosea nani? Mama amekula nini ya ma MPs wa Meru? Ni nini mama amekula ya MPs wa Meru? Ni wapi mama amekosea MPs wa Meru? Ni ndeni gani mama Kawira ako nayo ya MPs wa Meru, President wetu William Ruto? Mbona umewasikiza hao wabunge kuliko vile unafaa kusikiza mama na wananchi wa Meru vile wanasema? Ingawa yote yametendeka, sisi tunakuheshimu kama rais wa Kenya. Hatuna shida na wewe, hatuna vita na wewe, na hatuna jambo lolote baya kwako wala naibu wako Kindiki, tuwaheshimu. Yote tumwachia Mungu Mwenyezi Muumba. Yote tuayachia Mungu Mwenyezi Muumba. Mungu tu ndiye mkubwa wetu. Sisi hatuna kwingine kukimbilia. Gavana Kawira Mwangaza ana kwingine kwa kukimbilia. Maskini wa Meru hawana mahali kwingine kwa kukimbilia. Wananchi wa Meru hawana mahali kwingine kwa kukimbilia isipokuwa kwa Mola Mungu Baba aliyetuumba zote.
Anamuuliza William Samoei Ruto kwamba ni kwa nini amekubali Kawira akaondolewa afisini. Sasa mimi nina swali hapo. William Samoei Ruto ni yeye ndiye inaweza kuwa amefanya Kawira akaondolewa afisini? Ama ni MCAs wa huko Meru ndo walisema kwamba hawamtaki kwa sababu hafanyi kazi? Sijui mtazamaji, mimi sijui, siwezi nikazungumza, ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Wewe mwenyewe utaniambia maoni yako kwenye hapo chini. Je, ni William Samoei Ruto ndiye amefanya Kawira akatolewa ofisini? Ama huyu jamaa ameona kwamba unga imemwagwa sasa hakuna pale ambapo atapata usaidizi mkubwa, kwa sababu ni kama alikuwa anategemea sana hiyo kazi ya gavana ya bwana, ya bibie gavana Kawira. Tunajua kwamba ni mwanamuziki na of course muziki haileti hela sana, kwa haswa kwa wale ambao hawajulikani. Ushaelewa? Sasa tazama mtazamaji.
I, Honorable Isaac Mutuma M'Ethingia, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Meru County. I shall diligently discharge my duty and perform my functions in And that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya, without fear, favor, affection, ill will. So help me God.
Thank you, thank you. The governor designate will now sign the oath of office. He's going to sign three copies. He's going to sign three copies. One of the copy will be retained by the governor. The other one will be given to the Council of Governors, and one will be in the custody of the Chief Registrar of the Judiciary. So they are now signing, he's now signing the certificate of inauguration.
Tafadhali hebu nipangie ngoma ya Karimi Bruno, tunataka kuimba tukiwa wote pamoja. Imefika sasa nafasi nyingine.
Na nani akikupea yake? Na.
Hebu tuinueni mikono yetu mbele za Bwana na tutulie, tupe Mungu heshima. Inueni mikono yenu mbele za Bwana. Our Father Almighty, in the name of Jesus Christ, we are grateful this morning. We are grateful for your love. We are grateful for your care. We are grateful for your protection. We are grateful for your grace that has been sufficient to our brother, Governor Mutuma. We thank you, Lord, for the way you have carried him through. We thank him for breakthrough, oh God. Father, we let him before you. We let his office before you. We pray, Lord, for divine cover. We pray, Lord, that you may let his standards, oh God, as he begins the journey of his leadership. Lord, we pray that you may cover him with the precious blood of Jesus Christ. We pray against all the attacks and the counterattacks of the enemy. In the name of the Lord Jesus Christ, we release the anointing and the power of God from above. In the name of the Lord Jesus Christ, we pray, my Father, for breakthrough. We pray for understanding. We pray for knowledge. We pray for discerning spirits. We pray, my Father, that you may lead him to the next level. In the name of Jesus Christ. Tunaomba Bwana ukamshike mkono. Tunaomba Bwana ukatembee na yeye. Tunaomba Bwana ukamshike mkono. Tunaomba ukamfungue mawazo. Tunaomba hekima na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Tunainukia nguvu zingine zote. Tunainukia nguvu zingine zote katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu za Bwana, tunaachilia malaika wa Bwana, tunaachilia uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini safari imeanzishwa na wewe Bwana na itakamilishwa na wewe Bwana, na tunaamini ya kwamba utamshika mkono, utatembea na yeye pamoja na familia yake.
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen.
Tuendelee kwa hali ya maombi. Mwenyezi Mungu wetu, Mungu ambaye tunaomba na anasikia, Mungu ambaye hutembelea watu wake, Mungu ambaye hujibu maombi yetu. Twakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante kwa kujibu maombi ya watu wa Meru. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Asante Mungu kwa siku hii ambayo tumeunganishwa pamoja na Roho wako Mtakatifu akiwa kati yetu. Twashukuru Mungu tukiweka serikali yetu mikononi mwako. Twaomba Mungu mbariki rais wetu Dr. William Samoei Ruto, mbariki deputy wake Mungu, bariki gavana wetu Mungu, Honorable Mutuma M'Ethingia Mwenyezi Mungu, ambaye umetupatia kama kipawa katika kaunti hii yetu ya Meru. Mnyonyeshe baraka zako Mwenyezi Mungu anapoongoza hii kaunti. Tunaomba Mungu kama ulivyopatia hekima yako Solomon, Mungu mpatie hekima nyingi ili Bwana aweze kuangalia watu wako ukiwa kiongozi ndani yake na Roho wako akiwa ndani yake. Mwenyezi Mungu, bariki hata Mungu familia yake. Mungu endelee kuwainua kwa sifa na shukrani zako. Muongoze vema Mungu, kwa maana umemteua wakati kama huu, wakati kama huu Mungu, ambapo Mungu Meru inahitaji uongozi mwema. Mbariki Mungu na muongoze kwa sifa na shukrani yako. Mpatie afya njema, mpatie nguvu, mpatie ujasiri, mpatie Mungu nguvu ya kutuongoza mema. Na wale wote Mungu atamshikilia pia, tusaidie kuinua mikono yake kama Musa, Bwana, ili aongoze gatuzi hii kwa wema na sifa yako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Jehova kwa ajili ya siku ya leo. Baba, ni vyema tuwe mahali hapa, na leo tunainua mtumishi wako gavana wetu mpya, gavana wa nne, mbele ya mikono yako Jehova. Tunaomba kwa ajili ya familia yake, tunaomba kwa ajili ya watoto wake. Baba, mwanaume yoyote, mtu yoyote, familia ikiwa haikai vizuri, hata kiongozi hakai vizuri, tunaomba kwa ajili ya hawa watoto walio naye, Baba, ukaweze kumbariki. Tunaombea mama anaposhughulika na mume wake gavana, Baba akampe mawaidha iwezaye kuunganisha Meru, maana mji ni wa mama. Mama ataweza kuunganisha, ataomba kwa ajili ya gavana wetu, atamshauri mahali anahitaji kushauriwa. Baba, tunaomba kwa ajili ya familia. Naomba pia kwa ajili ya mtu yoyote atakuwa karibu na gavana, awe ni rafiki, awe ni wale wamechaguliwa, Baba, wakampe mawaidha iwezaye kuleta Meru juu. Tunasema Meru itasimama, Meru itaenda mbele, Meru itatimiza maono ya gavana wetu alionaye. Tunaomba Mungu kampe hekima Suleiman, tunaomba Mungu kampe hekima ya hali ya juu, na tunaomba Jehova ukampe mama hekima kubwa, ili tuone Meru imeenda vizuri. Wabariki na jamii yao yote, extended family. Baba, ukawabariki na kuwalinda, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu, tunakuja mbele zako siku hii ya leo kukushukuru kwa mema ambayo umetufanyia sisi gatuzi la Meru. Umetupatia kiongozi mwingine mpya, Mungu Baba, ambao umemwekelea mkono siku hii ya leo. Tunaomba kwa sababu uongozi wote unatoka kwako. Tunaomba akashirikiane na viongozi wengine wote ambao wamechaguliwa, ambao wameteuliwa, ili gatuzi la Meru liendelee kunawiri katika maendeleo, katika mambo yote, ili Mungu Baba tuone sifa yako, tuone utukufu wako, tusidharauliwe tena, lakini tuweze kusimama na kufanya kazi kwa bidii, na ili Mungu katika yote ukapate sifa. Viongozi wote ambao watamshauri gavana wetu, tunaomba wamletee yale ambayo yataleta ushirikiano, umoja, upendo, kushirikiana, kupendana, kusameana, na ili gatuzi letu la Meru liendelee kuwa sawa lilivyokuwa. Na ni katika jina la Yesu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.